Kwa majina anaitwa Suzan Shesha, katibu chama cha walimu mkoa, lakini ndiye mratibu wa TUCTA mkoa wa Singida. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri ambayo anaendelea kuyafanya juu ya watumishi. Tumeona mabadiliko makubwa akitufikiria sisi watumishi, hasa katika nyongeza za mishahara, ulipwaji wa stahiki mbalimbali na mambo mengi ambayo anaendelea kuyafanya juu ya watumishi wa umma ndani ya nchi yetu. Lakini kwa siku ya leo kipekee kabisa tunamshukuru mama yetu Dorothy Mwaruko ambaye ndiye katibu tawala mkoa wa Singida kwa kutuita sisi viongozi wote wa taasisi na kutusikiliza changamoto na kujadili namna gani ya kutatua kero ndani ya mkoa wetu wa Singida. Tumeona akituasa kuchapa kazi kwa bidii, kila mtu kusimama kwenye nafasi yake kuhakikisha anasimamia majukumu ipasavyo. Lakini pia tumejengeana uwezo, tukabadilishana fikra na kuwekeana msimamo wa pamoja namna gani ya kuchapa kazi na kusimamia watumishi ndani ya mkoa wetu. Lakini pia ameasa wote wenye mamlaka, kila mtu kwa nafasi yake, kutanguliza ile roho ya kimama, kutangulizwa na hekima na busara katika mambo yote. Na tumeona namna gani tumeweza kuonyana ile ya mtumishi kufanya kosa kidogo na kufukuzwa, badala ya kukaa na kubadilishana fikra na kuonyana ndani, lakini pia kupeana mikakati mizuri ya kuchapa kazi kwa bidii.
Kwa siku ya leo napenda nimshukuru sana sana Katibu Tawala wa Mkoa wa Singida. Kwa kweli ni mara ya kwanza kuweza kuitisha kikao cha wakuu wa taasisi, na katika mkoa wa Singida mimi tangu nimeanza kufanya kazi kwa kweli sijawahi kuona. Ni lazima nimpongeze mama. Lakini pili, lazima nimpongeze mama yetu Katibu Tawala wa Mkoa wa Singida kwa kuweza kusimamia miradi mbalimbali ambayo imeweza kuanzishwa katika mkoa wetu wa Singida, hasa hasa ujenzi wa madarasa ya Uviko ambayo katika mkoa wa Singida hakuna tatizo wala itilafu yoyote iliyoweza kujitokeza. Lakini la tatu, kipekee zaidi ni mshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kusikia kilio cha wafanyakazi. Imekuwa ni kiu ya muda mrefu ambapo wafanyakazi wa umma hawakuweza kuongezewa mishahara. Lakini mama ameweza kutuongezea kwa zaidi ya asilimia 23.3. Kwa kweli hii ameweka historia katika uongozi wake. Na ikumbuke kwamba ni takribani mwaka mmoja tunaushie tangu alipoingia madarakani. Lakini sisi kama watumishi wa umma tunamwahidi mkuu wetu, katibu wetu tawala wa mkoa kwamba haya yote maelekezo aliyotupa tunakwenda kuyafanyia kazi. Mimi kama mwenyekiti wa chama cha walimu na viongozi wenzangu, sisi kama chama cha walimu tunamwahidi tutakuwa bega kwa bega katika kuhakikisha tunatengeneza ustawi wa mkoa wetu wa Singida na hatimaye Singida yetu inang'ara na kung'ara na kung'ara zaidi.